Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tena mtumishi wa Mungu, karibu katika session yetu ya mafundisho ambayo tunakuwa nayo tena leo siku ya Jumatano. Tunakuwa nayo siku ya Jumatatu na siku ya Jumatano, na leo tunakuaga tunafanya sehemu ya pili ya somo ambayo tumekwisha anza nalo Jumatatu, sawa sawa na Mungu ambavyo anatupa neema. Na tumekuwa na nafasi nzuri ya kujifunza masomo mbalimbali. Unaweza ukaangalia kwenye database yetu. Tumejifunza kwa nini unatakiwa kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Tumejifunza kwa habari ya viumbe vya rohoni. Sasa tunajifunza kwa habari ya incarnation of Christ, na ni matumaini yangu kwamba kuna sehemu Mungu anakuvusha na unapata kitu ambacho kinapevusha roho yako ili kuelewa yale ambayo Mungu ametukirimia wanadamu kupitia katika njia ambayo yeye mwenyewe ameichagua. Na kama una maoni au una maswali au unahitaji msaada wa kimaombi na ushauri, unaweza kutafuta katika namba yetu hiyo ya Halotel 0629753034 na utatupata moja kwa moja, tutashirikiana kwa kadiri ya neema ya Mungu. Lakini pia kama unataka kutoa sadaka yako, unaweza ukaangalia namba ya Airtel hapo, Rebecca Ikongo, au akaunti ya NMB hiyo kwa jina la Imani Mwakanyamale. Tunahitaji support na sadaka kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kwa kadiri Mungu anakusukuma unaweza ukatuona katika namba hizo ya akaunti ya benki, lakini pia kwa hiyo namba ya Airtel. So leo tutakuwa na sehemu ya pili ya somo ambalo tumeanza siku ya Jumatatu, Incarnation of Christ, kutoa mwili au kufanyika mwili kwa Kristo. Na siku ya Jumatatu nilikueleza vitu ambavyo ni vya msingi sana. Unajua, katika topic yoyote kuna mambo ya msingi ambayo ndio yanakuwa foundation ya kuelewa topic. Kwa hiyo tunaweza tusipite kwenye kila kitu, lakini kama msingi ukilazwa vizuri, manake unakuwa tayari kuweza kuelewa mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaachiliwa kwenye topic husika. Na Incarnation of Christ nilikwambia katika siku ya kwanza kwamba Incarnation of Christ is a very important topic. Ni topic ya msingi sana kwa sababu inatuonyesha njia ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipita akaja akavaa mwili. Na kati ya kitu cha msingi ambacho niliongea siku ya kwanza, niliongea kwa habari ya conscious spiritual entities. Nikaongea kwa habari ya viumbe ambavyo vinajitambua katika ulimwengu wa roho, conscious spiritual entities. Na nikasema kwamba kuna tofauti kati ya incarnation na birth. Kuna tofauti kati ya kutoa mwili na kuzaliwa katika mwili. Na tunaposoma habari za Yesu Kristo, moja kwa moja tunaongea kwa habari za Kristo kutoa mwili au Kristo kufanyika mwili au neno kufanyika mwili. Lakini tunapoongea habari za wanadamu, tunaongea habari za wanadamu kuzaliwa katika mwili. Na nikakupa tofauti iliyopo kati ya kuzaliwa katika mwili na kuchukua mwili. Nikakwambia watu ambao wanatoa mwili ni viumbe vya rohoni ambavyo they are conscious about themselves, wanajitambua kwamba wapo rohoni. Na mfano mrahisi ambao nilikutolea ni kwa habari ya roho yako ambayo ilikuwepo mbinguni kabla haijawa na mwili, lakini haikuwa conscious kwamba ipo mbinguni kabla haijawa na mwili. Kwa hiyo ilipozaliwa katika mwili, uweza wake wa perception na imani na kutambua mambo ya kiungu umeanzia ilipozaliwa mwilini. Lakini ni tofauti kidogo na consciousness of the spiritual entities ambazo zinajitambua kabla hazijavaa mwili. Na leo nitaonyesha baadhi ya scriptures ambazo zinaendelea kukazia habari ya incarnation na vitu vilivyokuwa vinaendelea katika ulimwengu wa roho wakati Kristo anatoa mwili. Hebu tuanze kusoma leo kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili ule mstari wa kuanzia mstari wa 5. Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 5 nitasoma mpaka mstari wa 7. Kama kawaida nitasoma na Kiingereza ili kusaidia ku catch the concept. Maandiko yanasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Hiyo 5. 6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Who being in the form of God thought it not robbery to be equal with God, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Kiingereza hiyo 7 ambayo nilikuwa nataka tuisome, anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Kiingereza anasema but made himself of no reputation and took upon him the form of a servant and was made in the likeness of man. Ukisoma Biblia ya KJV anasema hivi, but he emptied out his glory. He emptied off his glory. Alivua utukufu. But he made himself of no reputation. Hapa kwenye reputation Kiswahili anasema utukufu. So it is about the glory. He put off his glory and took upon him the form of a servant and was made in the likeness of man. Fungua pia kitabu cha Waebrania ile sura ya pili. Waebrania sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 16. Waebrania sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Maandiko yanasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. For as much then as the children are partakers of the flesh and blood, he also himself likewise took the part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil. 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa, and deliver them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. 16, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. For verily he took not on him the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham. Kwa hiyo nimekuambia Kristo alipomanifest katika mwili, au rather niseme Mungu alipomanifest katika mwili, alitwaa mwili lakini hakuzaliwa katika mwili. Tunakwenda sawa sawa? Alitwaa mwili lakini hakuzaliwa katika mwili. Na kuna sababu kubwa ambayo inamfanya Kristo atwae mwili. Moja ya sababu niliyokueleza siku ya kwanza nikakwambia he was a conscious spiritual entity. Lakini sababu kubwa ni kwa ajili ya kuwaokoa wale watu ambao walizaliwa katika mwili. Kwa hiyo anapokuja kuwaokoa wale watu wanaozaliwa katika mwili, he has to be pure so that he can be a way for the people that are born in flesh. So he had to incarnate and born under the law of the people that he has to redeem. Na waraka wa Ibrania anatuambia maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Na angalia kwenye kitu ambacho nilikwambia habari ya incarnation. Kwa hiyo Yesu Kristo anapoanza kuincarnate, maandiko anatuonyesha possibility ambayo inaweza ikatokea kwenye incarnation. Anasema kwenye Waebrania sura ya 2 mstari wa 16, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Kwa hiyo Yesu Kristo hatwai asili ya angels, hachukui miili ya malaika, lakini ana select kuchagua miili ya mtumwa ambayo ni ya mzao wa Ibrahim. So maana yake unapokuwa kwenye incarnation, in the process of incarnation, In the greater mystery of incarnation, you can be selective kwenye each kind of dimension, which kind of realm that you want to appear. Unapokuwa una incarnate, kwa sababu unakuwa ni conscious spiritual entity, maana yake unakuwa na uwezo wa kuchagua aina ya eneo ambalo unatakiwa kwenda kutokana na kazi ambayo imekufanya uincarnate. Paulo anatuambia maana ni hakika hatwai asili ya malaika, lakini anatwaa asili ya mzao. So it is possible for Christ to take the form of the angels. Why? Because he is not being born miraculously. Hazaliwi bila kujua. He is incarnating into realms. Kwa anaweza akatwaa asili ya malaika kwa sababu he is conscious of what he's doing. Lakini consciously Yesu akatwaa asili ya mzao. Kwa hiyo manake kama Yesu angetaka kuwaokoa malaika, manake Yesu angetwaa asili ya malaika, kwa sababu salvation haifanyiki isipokuwa yule ambaye anaokoa amekuwa katika asili ya hicho kitu ambacho anakiokoa. Na kwa sababu salvation na wokovu ni kwa sababu ya wanadamu na sio kwa sababu ya malaika, maandiko anasema Yesu atwai asili ya malaika. Kwa anamaanisha kwamba akitaka atwae asili ya malaika anaweza akaitwaa. Kwa nini? Kwa sababu is a conscious spiritual entity. Ni entity ambayo inajitambua, inachagua wapi ingie, wapi isiingie. Kuna watu wanatamani wangezaliwa malaika na ukuweza, kwa sababu ukujua kwamba unazaliwa. Inawezekana kama ungejua kwamba unazaliwa ungechagua kuwa malaika, kwa sababu maisha ya duniani yanakutesa. But Christ as an incarnatus anachagua asili ya malaika, anachagua asili ya mzao wa Ibrahim, havai asili ya malaika. Petro anasema malaika wanatamani kuyachungulia mambo ambayo watu wanaorithi wokovu wanayapata. They are the ministers of the people that inherit salvation. Malaika ni watumishi wa watu ambao wanarithi wokovu, lakini pia malaika wanatamani kuyachungulia mambo ambayo watu wanaorithi wokovu wanayarithi kutoka kwa Kristo. Kwa nini tunapata hiyo advantage? Kwa sababu Christ alichagua kuvaa mwili wa mtumwa of the seed of Abraham. He did not take the nature of the angels, but he took the nature of the seed of Abraham. Kwa hiyo when a spiritual entity incarnates, it can select where to go. When the spiritual authority, when the spiritual entity incarnates, it selects where to go. Na nikuonyesha kitu siku ile kutoka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ile 3 sura ya 16, ile sura ya 3 mstari wa 16. Kitu cha mwisho Paulo ambacho anakiandika, anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, akaonekana katika mataifa, akahubiriwa ulimwenguni, akaonekana na malaika. Lakini kitu cha mwisho anasema akachukuliwa tena katika utukufu, and he was taken up into glory. No, Yesu anapochukuliwa tena katika utukufu as a conscious spiritual entity, maana yake he selects how the glory is being glorified inside him. Na hiyo ni very applicable kwa sababu kama Wakristo we are waiting for resurrection. It is very applicable to understand how Jesus was taken up into glory, kwa sababu ni njia hiyo Yesu aliyoianzisha, ni njia hiyo na sisi tunapita. The same way that he paved is the same way that we are passing. It is the same way. It is the same way. Njia ile ile aliyokuja nayo na njia hiyo hiyo aliyoondoka nayo ni njia hiyo hiyo ambayo tunakuja nayo na njia hiyo hiyo ambayo tunaondoka nayo. Na Yesu amekuja kufungua hiyo njia ili basi tuwe spiritual entities ambazo zipo conscious, tuelewe urithi wetu ambao tunao katika Baba, so that we may understand the inheritance that we have in God. How do we understand the inheritance? Through incarnation. Fungua kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ya 4. Waraka Mtume Paulo kwa Wagalatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, nataka nimalize afu tuombe. Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 Kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Maandiko anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke chini ya sheria. But when the fullness of time was come, God sent forth his son, made of a woman, made under the law, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. To redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. So muda ulipofika, Mungu anamtuma mwana, na huyu mwana anakuwa made up from a woman, anazaliwa chini ya sheria. Chini ya sheria anachoiongelea, achana kwanza na sheria ya Kiyahudi ambayo unaifahamu kwenye do na don'ts, kwa sababu tunapotazama Torati, Mungu atatupa neema, nitakuja kufundisha mbele. Tunapotazama Torati, it is a do and no, and don'ts kwa watu ambao wanaufahamu finyu kwa habari ya mambo ya Mungu. Na ndio maana ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Warumi, maandiko yanasema wazi kwamba sheria asili yake ni rohoni. Kwa hiyo ili mtu aielewe tu Torati, inabidi awe mtu wa rohoni. Kwa hiyo maandiko yanaposema kwamba at the fullness of time, when the fullness of time was come, God sent for his son, made of woman, made under the law. Manake Kristo alizaliwa chini ya sheria mwili, kwa sababu ili uingie kwenye mfumo wa mwili kuna laws ambazo zina guide this realm. Na sheria ya kwanza, ili mtu aingie katika mwili, manake lazima apitie kwenye tumbo la mwanamke. So he was born under the law because he was born from the womb of a woman, which is the law for creatures to be born on earth. Lakini this guy was sent to be born. So this was a mission to be born. Alikuwa ametumwa mission ya kuzaliwa. So he incarnated in the form of the law so that he can redeem those who are under the law. Kwa angeweza kuincarnate kama mwanadamu na akavaa mwili, lakini kwa sababu incarnation ya Kristo ilikuwa inatafuta ukombozi, ili inabidi azaliwe chini ya sheria ile ile. Are we flowing together? Amezaliwa chini ya sheria kwa sababu kupitia sheria anawakomboa walio chini ya sheria ili watoke kwenye mfumo sheria ya nchi waingie kwenye mfumo sheria ni mwingine wa kuwa wana. Na sheria ya kuwa wana katika nchi ni lazima wapitie katika tumbo through. Sasa sikiliza, wanazaliwa katika tumbo kupitia njia ya kuzaliwa without being conscious spiritual entities. Lakini yeye anapozaliwa chini ya sheria, anazaliwa kwenye sheria inayokuingiza duniani, lakini hapitii mfumo wa wanadamu wanaozaliwa nao duniani. When he was being born as a human, he was birthed through the womb of a woman, which is the law to enter earth. Lakini hakupita kwenye njia wanadamu wanaopitia, kwa sababu wanadamu wote wanakuwaga unconscious kwa habari ya kuzaliwa kwao. Lakini because Jesus incarnated, maana yake huyu Yesu alizaliwa with the conscious, with the authority ya kuelewa kwamba I am being born. Why? Kwa sababu he was sent by the Father in the fulfillment of time. Born under the law, so that he can redeem those people that are under the law. Those people that are born by the will of man. Mamako na babako wanaweza akachagua kukuzaa and wakakuzaa. But right now, you are not born by the will of man, but you are being birthed by the will of God. You are being selected by the will of God. How is the will of God being maintained for your rebirth? Inakuwa maintained kwa sababu ya incarnation. Na hiyo njia ameianzisha nani? Ameanzisha Kristo Yesu. Na maandiko anasema hakuona kuwa Mungu ni kama kitu cha kumfaidia, akaacha kuwa sawa na Mungu. Kwa maana yake Jesus had the glory like God has the glory. Alikuwa na utukufu kama Mungu alivyokuwa na utukufu. Alafu aka empty. Ukisoma kwenye Biblia ya KJV anasema he emptied off his glory, akauvua utukufu. Kwenye theolojia emptying the glory tunaita kenotic theory. Maana yake ni theory ambayo inaelezea emptying of glory. Yaani ukianza kujifunza kwa habari ya kenotic, maana yake tunaelezea tu jinsi gani kiumbe ambacho ni conscious spiritual entity kinavua utukufu wake ili kifananie na utukufu ya eneo ambao kinaenda kuincarnate.
Kwenye kitabu cha Filipi sura ya 2 mstari wa 7 anaposema Yesu alivua utukufu, anaongelea greater concept. Kwa nini anaongelea greater concept? Kwa sababu it is a school putting off the glory. Anavua utukufu mmoja, anavua utukufu mwingine, anavua utukufu mpaka anafikia kwenye level ya utukufu ambao wanadamu wanaweza ka comprehend. Kwa sababu kama angeshuka na utukufu hapa, maanake vitu visingeweza kuishi. Na tunaambiwa atakapokuja mara ya pili, he shall come with the glory. Na maandiko anasema kwenye kitabu cha Petro, atakapokuja na utukufu wake, vitu vya asili vitaungua, vitu vya asili vitaangamia, vitu vya asili vitaharibiwa. Kwa nini? Amekuja nje ya kanuni. But first time inabidi aje na kanuni, na kama first time inabidi aje na kanuni, inabidi kuwa Mungu kwake akutoe, atoe utukufu, avue utukufu, kwa sababu angekuja na utukufu viumbe visingeweza kustahimili. So he was putting off his glory consciously, kwa kutambua anavua utukufu wake. Kama tunasema kuna mbingu tatu, maanake kwenye mbingu ya kwanza kuna utukufu mkuu, akavua. Kwenye mbingu ya pili kuna utukufu, akavua. Kwenye mbingu ya tatu kuna utukufu, akavua. Kwenye anga kuna utukufu, akavua. Kwenye dunia kuna realms na dimensions mbalimbali, akavua mpaka akafanania na seed of Abraham, alafu akaapia. Kwa nini anafanya yote? Kwa sababu anataka waokoe watu walio chini ya sheria, na anapookoa chini ya sheria, maandiko anasema akachukuliwa katika utukufu. Kwa hiyo kama vile vile alivyokuja kwa sheria, anapowatoa watu chini ya sheria, maanake watu lazima wafuate njia yake anayoondoka nayo kwa kuwatoa chini ya sheria, na maandiko anasema he was taken up into glory. Kanisa linasubiria glorification. The church is waiting for glorification. The church is waiting for resurrection. And yet the way for resurrection is explained in incarnation. Kwa sababu alipokuja mara ya kwanza alivua utukufu, na alipokuwa anaondoka akatoa utukufu aliovua, kwa sababu kazi aliyoijia sasa ameimaliza. Kazi aliyoijia ni nini? Ni kuwatoa watu chini ya sheria. Na anapotoa watu chini ya sheria, maanake watu inabidi wafuate njia ya mwalimu wao mpya. Sasa wanapoanza kufuata, they are being taken up into glory. You are waiting for resurrection. Resurrection must be explained. Ndio maana hebu fungua Biblia kutoka kwenye kitabu cha Waebrania, kata malizia hapa afu tuingie kuomba. Nataka tuombe. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna mafundisho ambayo ni principles pale anaongelea. Anasema kwa sababu hiyo tukiacha kwa neno mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo tufikie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na kuwa na imani kwa Mungu na mafundisho ya mabatizo na kuwekewa mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele, of the doctrine of baptisms, of laying of hands, of resurrection of the dead and of eternal judgment. Kwa hiyo anaongelea resurrection of the dead. Resurrection of the dead is a teaching. Na kwa nini resurrection of the dead is a teaching? Because resurrection of the dead is the part that explain how the incarnation of Christ came. Kama Kristo tu kuja kwake kutoka mbinguni kuja duniani alikuwa conscious, na ndio maana anaweza akawa conscious kwenda kuzimu, which is the part of the resurrection of the dead. Na ndio maana yupo conscious anapopanda tena mbinguni. Why? This is the whole process of incarnation. Na ukimisi utambuzi mmoja, maanake utambuzi mwingine huwezi ukaupata. Bwana asifiwe. Kwa sababu hizi tambuzi zote zinategemeana, they depend on each other. Yesu anasema anarudi kule alikotoka. He is coming back where he is going back where he came from. Kwa wakati anakuja duniani, there is a place where he came from, and he was conscious of a place because he came from there, he was sent from there. Anasema nitarudi hapo nilipotoka, and where I will be my servant also will be. Yaani nitakapokuwepo ndipo mtumwa wangu atakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumwa haendi pale ambapo Yesu anatakiwa awepo miraculously. No, no, no. Yesu amemwonyesha njia ya kufika pale alipo. And the way is explained in incarnation. Taking off the glory, wearing the body, taking the body. Baada ya hapo being taken up into glory. It is explained in the scriptures. It is explained. Nikamwambia even Lucifer anapotaka kuaffect ulimwengu anatumia the same way, anatumia the same methods, anatumia the same principles. Na kama watumishi wa Mungu ni lazima tusimame kwenye gap. Na unaposimama kwenye gap, mahali pa boma palipobomoka, maanake Lucifer hawezi akapita. Maandiko anasema son of perdition, huyu mpinga Kristo, mwana wa uasi, hajafunuliwa bado kwa sababu yupo amzuiaye. Kwa nini yupo ambaye anamzuia? Kwa sababu huyu anayemzuia anajua njia za kumzuia, na huyu mtu ambaye anamzuia asipojua njia za kumzuia, maana yake hawezi akamzuia. And we stand in the gap of incarnation. Kwenye session ya kwanza ni kuonyesha jinsi watu wanakuwa affected kupitia fundisho la incarnation.
Na watu waka introduce mpaka fundisho la reincarnation kwamba you can die and you can be born again in the flesh through the body. Why do they reach to this kind of solutions na conclusions? Ni kwa sababu they know something. Lakini wapo watu ambao Mungu amewachagua, ambassadors of the kingdom of God. They know the ways, they know the spiritual ways, they know the spiritual seasons, they know the spiritual times. Wanajua majira ya roho, wanajua nyakati za roho, wanajua njia za rohoni, wanajua kwamba Lucifer anapotaka ku put off his glory, we know the way ambayo atapita. Tunajua tunaenda kusimama kwenye hilo lango, we know the way. Hawezi akafunuliwa kabla muda wake. Anapotafuta upenyo wa kutaka kufunuliwa, there are some people who know the way Lucifer anataka afunuliwe. Kuna watu wamesimama kwenye malango ya nchi na mbingu. Yesu Kristo wakati anaingia, nuru yake inaonekana, nuru yake inaonekana kuwa tofauti na nuru za wanadamu. Na ndio maana wale mamajusi wa mashariki walipoona nuru ya Kristo, walipoona nuru ya Kristo wakasema, "No, no, this light is not the normal light. It is not the normal star ambayo inazaliwa katikati ya wanadamu. This star is different. Hii nyota ni tofauti." Maanake mpaka sasa hivi kuna watumishi wa Mungu wanatakiwa wawe na jicho la kuona nyota yoyote ambayo si uzao ambao ni sahihi unaotaka kupenya kwenye namna ya mwili uaffect wana wa Mungu, wanatakiwa wawe na ujuzi wa kuona kwamba this kind of star is of God, this kind of star is not of God. Alafu wanapokaa katika maombi wanavunja kila misingi ya uovu ambayo inatakiwa ijengeke kupitia vizazi na kupitia mifumo ya uzazi. They have to know. Lakini how do they come to this ability? They have to understand the process of incarnation so that they can become the spiritual entities that are conscious of everything that is happening. Close your eyes, nataka niombe. Lord Jesus, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka, asante kwa ajili ya kizazi, asante kwa ajili ya ulimwengu, asante kwa ajili ya watu ambao umewafanya malango katika huduma na katika nchi. Asante Roho Mtakatifu. Maandiko anasema maana walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Many people are called but few are chosen. Roho Mtakatifu, ninaongea na wale watu ambao umeweka neno la ufalme ndani ya mioyo yao, umeweka neno la kweli ndani ya mioyo yao, umeweka neno la ukombozi ndani ya roho zao, umeweka neno la majira ndani ya roho zao, umeweka nguvu ya ukombozi katika majira ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu wengine umeweka ndani yao roho ya ufunuo, roho ya ufunuo, wana maswali ndani yao ambao hajapata majibu bado, na Roho Mtakatifu alikuwa hajajua namna ya kuwa dynamic katika pendo lako na katika nguvu zako na katika ufunuo wako na katika hekima yako, ili wapate kusikia kile kitu ambacho unasema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachia neema ndani yao, ninaachia neema ndani yao, ninaachia nuru mpya kwenye mioyo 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 yao. Kuna watu Roho Mtakatifu ulionyesha maono ambayo ni makubwa, ambayo ni nje ya ulimwengu wetu, na Roho Mtakatifu hawakuelewa, hawakuelewa hayo maono, hawakuelewa hayo maono, hawakuelewa hayo maono, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ambavyo hawakuelewa yale maono, ile roho ndani yao ikafa. We revive it in the mighty name of Jesus. We revive it in the mighty name of Jesus. We revive it in the mighty name of Jesus. We revive it in the mighty name of Jesus. We revive it in the mighty name of Jesus. May the glorification of the bodies happens. Ufufuo wa mili yao, ufufuo wa nafsi zao, ufufuo wa roho zao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zinazopinga neno lako, nguvu za giza zinazopinga ukuaji wao, nguvu za giza zinazopinga maono yako ndani yao, nguvu za giza ambazo zimesimama kama vipingamizi, we break it in the mighty name of Jesus. We break it in the mighty name of Jesus. We break every power, we break every authority, we break every principality in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu, vita ya kiroho inayopambana kwa habari ya hivi viumbe vya roho ambavyo Roho Mtakatifu vinang'ang'ania kuingia kwenye malango ya nchi kwa njia ambayo sio sahihi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, we demand the power of God. Ninaachia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watoto wako, e Bwana, ambao umewapa ufahamu kwenye hili fundisho la incarnation tangia Jumatatu mpaka leo. Roho Mtakatifu atumie kwenye viwango vya juu katika jina la Yesu, kwenye maono ya wazi, kwenye maono ya dhahiri, kwenye maono ya mchana, katika jina la Yesu Kristo. Roho zao zisitulie, bali zikatembee huku na kule kutazama yale Bwana ambao umeachia.
Ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakalitamani neno lako, nalo neno lako likafani kweli yako, na hiyo kweli yako ikafunuliwe kwenye mioyo yao, wakawe na njaa ya ufalme. Maana maandiko anasema heri walio na njaa, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hiyo njaa ya ufalme, hiyo kiu ya ufalme, huo ukosefu wa ufalme ambao unasumbua ndani ya mioyo yao ukafanyike, e Bwana, mkuu, ili e Bwana siri ya ufalme ikafunuliwe ndani yao. Lakini ye Bwana Yesu ukaachie ufahamu katika mioyo yao, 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 roho ya ufunuo, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yale maonezi ya kiroho ninayakataa juu ya roho zao, ninayakataa juu ya nafsi zao, ninayakataa juu ya miili yao, bali nguvu zako na uweza vikawe their portion from now. The divine power, let it be bestowed upon them, let it rest upon them in the mighty name of Jesus. Ukatupe maono ya wazi wazi, e Bwana, ukatuandae kwa ajili ya kutetea ufalme wa mbinguni, ukatuandae kwa ajili ya kulinda imani, ukatuandae kwa ajili ya kusimama mahali pa hema palipobomoka, ukatuandae kwa ajili ya kuwa glorified, ukatuandae kwa ajili ya kuascend in the higher places in the heaven realm, ukatuandae e Bwana kwa neno lako la kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kuamini e Bwana, amen and amen.